Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema serikali itashirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya habari katika kuzitafutia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya habari ikiwemo muswada wa sheria ya vyombo vya habari nchini. Waziri Nnauye ametoa kauli hiyo katika mkutano wake na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari jijini Dar es Salaam, ambapo ameagiza kuundwa kwa timu ya wahariri kadhaa ambao watashirikiana na serikali kwa karibu katika kuboresha mazingira ya utendaji kazi kwa waandishi wa habari. Mwandishi wetu Anna Mwasioke ana taarifa kamili.
Mkutano wa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye na wahariri wa vyombo vya habari ambao wamekutana kujadili utekelezaji wa majukumu ya sekta ya habari, ambapo anasisitiza kuwa serikali iko tayari kushirikiana na wadau wa sekta hiyo kuboresha mazingira ya kazi kwa waandishi wa habari.
Tutaendelea kupokea maoni, lakini mwisho wa siku lengo tutunge sheria itakayorahisisha utendaji kazi kwenye tasnia ya habari badala ya kukwaza. Tutunge sheria itakayofanya ukuaji wa tasnia badala ya kuidumaza tasnia ya habari. Huu ndio msimamo, huu ndio mtazamo, haya ndio maoni ya serikali katika kulisimamia hili.
Kwa upande wao, baadhi ya wahariri wa vyombo vya habari wakazungumzia umuhimu wa wanahabari kushirikishwa katika mambo mbalimbali ya msingi yanayohusu tasnia hiyo, ikiwemo utungaji wa sheria na miongozo ya sekta ya habari pamoja na changamoto nyingine.
Tufahamu kwamba vyombo vya habari havitaki haki bila wajibu. Tasnia ya habari au vyombo vya habari ni tasnia mtambuka, inawezesha haki nyingine kupatikana. Haki ya kupata habari ni haki ya msingi.
Ili tuliangalie vizuri, ili sisi tunatoa press card, tunatoa tu alafu mwisho wa siku inakosa uthamani. La pili, press card tunapata kila mwaka, tunalipia 30,000. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, kama kuna uwezekano wa kutengeneza hiyo press card kwa miaka 3 au 5, wadau wengine wanavyoniambia huku nyuma, hatua hiyo ichukuliwe badala ya miezi, badala ya mwaka mmoja. Hii itasaidia kutengeneza tasnia ambayo ina heshima katika jamii kwa kuwa na press card ya miaka 5, na itatuondolea usumbufu wa kila mwaka, kila Januari.
Mkutano wa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye na wahariri wa vyombo vya habari unatarajiwa kuibuka na mapendekezo mbalimbali yatakayosaidia uboreshaji wa mazingira ya utendaji kazi wa waandishi wa habari. Anna Mwasioke, TBC, Dar es Salaam.
Uchaguzi wa kumpata meya wa jiji la Dar es Salaam uliokuwa ufanyike hii leo umeahirishwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kesi iliyofunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuzuia kufanyika kwa uchaguzi huo. Kesi hiyo imefunguliwa jana na Elias Nawela, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imepanga kusikiliza shauri hilo tarehe 13 ya mwezi huu. Mwandishi wetu Dominic Mokiwa na taarifa kamili.
Katika kesi hiyo, Nawela anawashtaki wakurugenzi wa manispaa za Ilala, Kinondoni na Temeke kwa kuwataka wasihusike katika uchaguzi huo. Mwanasheria wa manispaa ya Ilala, Mashauri Musimu, amesema kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uchaguzi unapowekewa pingamizi mahakamani hauwezi kufanyika hadi mahakama itoe uamuzi kuhusu pingamizi hilo, huku mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Isaya Mngurumi akisema wanaheshimu uamuzi huo kwani ni sehemu ya kuheshimu utawala bora.
Jioni mida ya saa 12 jana hiyo hiyo tukapokea amri ya mahakama kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo kuna shauri lililofunguliwa sasa na ndugu Elias Philemon Nawela dhidi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilala na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Pia katika amri hiyo tuliyoipokea, amri hiyo ilikuwa inazuia uchaguzi wa leo, kwamba mkurugenzi wa manispaa ya Ilala na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni wasiweze kufanya uchaguzi wa leo hadi maombi yake ya msingi yatakaposikilizwa tarehe 13 Januari saa 5 asubuhi. Kwa hiyo amri hiyo ndio iliyosababisha kikao cha leo kisiendelee, kwa sababu ni amri halali ya mahakama na ni amri ambayo haijatenguliwa na mahakama yote ya juu, bado inaendelea kuwa amri halali ya mahakama, kwa sababu mahakama ni chombo huru katika kutoa haki.
Wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Malia, amesema Chadema kama wadau wa uchaguzi huo Wanaomba washirikishwe katika kesi hiyo itakapoanza kusikilizwa mahakamani.
Nimesema mwanzoni kwamba kesi, kama kuna msingi wa kesi, pengine uwe msingi wa kwamba wajumbe wa halmashauri wanaweza kupiga kura ya umea sio halali, au tafsiri ya sheria ya manispaa pengine haijulikani. Sasa mahakama ya kutoa tafsiri sio mahakama ya Kisutu, mahakama ya kutoa tafsiri ni mahakama kuu. Ndio maana kuna mmoja ya madiwani alifungua kesi tumeona jana ya kutaka tafsiri ya nani ni wajumbe sahihi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hatujui content ya kesi, kwa sababu sio sehemu ya kesi, hatuwezi kuzungumza zaidi sasa hivi. Tutaenda kuomba kuwa sehemu ya kesi na tutaunganishwa na huko tutajua tufanye jambo gani la kufanya. Lakini cha kwanza Jumatatu ni kwenda kuomba mahakamani Chadema iwe sehemu ya kesi hii.
Kabla ya kuahirishwa kwa uchaguzi huo, katibu wa kikao mkurugenzi wa manispaa Ilala Isaya Mngurumi aliwataka wajumbe kutoa maoni yao kuhusu suala la kuahirishwa kwa uchaguzi huo, hatua ambayo ilizua mabishano makali. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ukonga Mwita Waitara amesema mgogoro huo unarudisha nyuma mipango ya maendeleo ya jiji, kwani baraza la madiwani ndio mratibu mkuu wa shughuli za maendeleo ya jiji. Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.